Each other.
Wadau katika sekta ya mazingira na bahari wamewataka wananchi kutotupa bidhaa za plastiki kiholela, wakisema zinaendelea kuathiri teknolojia na maisha ya viumbe baharini. Wakizungumza baada ya tamasha ya hamasa kuhusu uchafuzi wa plastiki na uokotaji taka, wakiadhimisha siku ya bahari duniani katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, wanasema wingi wa plastiki baharini unaathiri maisha ya binadamu wanaotumia samaki kama vyakula. Taasisi ya utafiti wa baharini na samaki ikisema kila mwaka tani 37,000 za plastiki huishia baharini baada ya kutupwa na watumizi wa bidhaa hizo. Katika tamasha hizo, jumla ya tani 3 za taka zilizookotwa na mashirika tofauti pamoja na wanafunzi ikilinganishwa na tani 4.5 zilizookotwa kwenye tamasha kama hii mwaka jana.
Plastiki ikiingia katika bahari inakaa katika bahari kwa muda wa more than 500 years. Alafu over hiyo time, hiyo stretch ya hiyo period of time, unapata inaanza kuvunjika vunjika. Ikivunjika vunjika, wale samaki wakiona wanafikiria ni chakula, wanaenda wanaikula. Samaki wakikula ile chakula, wakikula zile plastiki, in most cases utapata wanakufa.
Tumefanya sehemu zaidi ya za mwaka jana na tumetembea kilomita 5 tukiokota hata taka plastiki kwenye barabara, lakini tumewahi kuokota taka za plastiki tani 3 peke yake.
It's easier to deal with the plastics upstream at the point of use. So when you use it, put it somewhere and it is responsibly disposed of. That is the best way. Downstream measures can only help deal with a very small fraction of plastic.
Ni jukumu letu sisi wote, a collective responsibility ku ensure that Diani Beach is iko safi, iko vibrant na iko very healthy.
Shirika la huduma ya wanyamapori KW